Tulifanya kolabo na county government zote, tukasema njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Njia ya kupunguza gharama ya chakula ni kusaidia wakulima wazalishe chakula zaidi, na ndio tukaweka pesa ya serikali kwa mbolea. Mimi nafurahi ya kwamba tumepatiana kupitia kwa hiyo mpango kwa wakulima, tumewezesha wakulima na tumepunguza gharama kutoka 6,000, 7,000 ya mwaka uliopita, mwaka huu imekuja 3,500, na ninapanga panga mwaka inayokuja nataka nione vile inaweza kuteremka hata zaidi. Hapa Nakuru, Nakuru ni county ya wakulima. It is the third agricultural county, especially kwa kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaulize wakulima wa Nakuru, na nataka wanisikize vizuri. Bado mapato yetu ya shambani iko chini. Bado wengi wa wakulima wanapata gunia 10, gunia 15. Tunataka kwa mapenzi ya Mungu next year tufikishe magunia 25, magunia 30 kwa ekari moja. Na tayari tumepanga vile mtapata mbegu ya sawasawa, na vile vile tumepanga vile mtapata mbolea, na si mbolea ile ya zamani ya DAP ambayo inakoroga watu. Tumeleta mbolea mpya ambaye inashikana na mchanga yetu na ile mimea tuko naye. So I am asking our farmers in the Republic of Kenya, ile mazao tunatoa ya chakula, we can double our production. Tunaweza kuongeza mazao yetu maradufu tukitumia mbegu ya sawa ambaye tumepanga mwaka huu mtapata, na vile vile tutahakikisha kwamba mko na mbolea. Na mimi nataka niwaambie wakulima, usitumie mbolea mfuko moja kwa ekari moja. Sasa tuanze kusonga kwa mbili tukielekea tatu, kwa sababu ile ekari yako moja ukiweka mbolea gunia moja ya 50 kilos unapata between 10, 12 hapo. Ukiweka mbili mbili unasongesha songesha mpaka inafika karibu 20. Ukiweka tatu inaweza kufika 40. Nyinyi mnanielewa? Na mimi sisemi kitu ambaye mimi nafikiria tu, mimi nafanya kwa shamba yangu. So tuambatane. Ndio? So ili kuondoa aibu ya njaa kwa taifa letu la Kenya, tunataka tufanye ushirikiano na wakulima wetu. Na mimi nataka niwahakikishie wakulima, tutasimama na nyinyi, tutawahakikishia ya kwamba tutawasaidia kuzalisha chakula na tutawasaidia kupanga mambo ya soko. We have a program, na mumesikia gavana wenu amesema tuliwezesha wakulima wa hapa, na mimi nawapongeza, mumenunua magunia 300,000. Mimi nataka mwaka ujao nisikie wakulima wa Nakuru wamefikisha magunia 500,000 wakielekea 600,000. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba hiyo mbolea imefika Nakuru. Kazi ya Susan ni kupeleka kwa kijiji, si namna hiyo? Na kazi yako ni kujipanga pale kwa kijiji na shamba. Tunaelewana jameni? Ndio tuhakikisha kwamba tunalisha taifa letu na kila mkulima anapata mapato zaidi pale shambani.